Na mbali na hayo ni kwamba baraza la vyuma chakavu limetoa onyo kali kwa wafanyabiashara wa vyuma chakavu wanaosafirisha vyuma kinyume cha sheria kupitia vituo vya mpaka vya Lungalunga, Malaba na Namanga. Mwenyekiti wa baraza hilo Francis Mugo alisema wakati wa kikao cha mashauriano na chama cha wafanyabiashara wa vyuma chakavu cha Pwani kutafuta suluhu la kudumu la tishio la uharibifu kwamba baraza limemwandikia Inspekta Jenerali wa polisi ili kuipa baraza hilo majina wafanyabiashara wanaojihusisha na uharibifu. Wafanyabiashara wasio na leseni halali wametakiwa kutuma maombi wasije wakakamatwa na kutozwa faini ya mamilioni 10 au kifungo cha miaka 7 gerezani.
So tumekuwa na matatizo katika nchi kwa sababu ya mambo ya uharibifu wa miundo msingi ya Ministry of Energy, transport kwa umekuwa pia na matatizo, na mambo hayo ndiyo yamesababisha kuwa tuweze kukutana na kila mmoja ambaye anafanya biashara ya mambo ya vyuma, tukaweze kujua tutaweza kupata suluhu ipi. Lakini sisi kama council, jambo la kwanza tumemwandikia Inspector General of Police kumwambia tunataka orodha ya wale wote ambao wanajihusisha na mambo mabaya. Pia tuko na ufahamu kama council, kuna watu wamekuwa wakismuggle vyuma nje ya nchi kinyume na sheria, wanatumia mipaka ya Lungalunga na mipaka ile iko pale Busia na mpaka ule mwingine uko Namanga. Wamekuwa wakitumia hiyo mipaka kupeleka vyuma nje ya nchi bila kufuata sheria. So tunawaambia kuwa tunajua na tunakuja kwao muda ambao si mrefu, na tukikupata, jambo la kwanza ambalo tunafanya, tunahakikisha kuwa tumekukamata, tumekushtaki, kisha baadaye tuna withdraw ile license yako ya kufanya biashara. Hii scrap metal ndo inatumika kama raw material ya kutengeneza vyuma ambavyo vinajenga barabara, zinajenga manyumba. Kwa hivyo ni idara muhimu, na zile vyuma ambavyo haziwezi fanyika, haziwezi chomewa hapa katika nchi yetu ya Kenya, tunapatia wanabiashara wale wako na uwezo leseni ya kuzipeleka nchi za nje. Mmenipata vizuri? Ili pia zile vyuma zikaweze kusagwa kule ambao wale wako na uwezo wanatuletea hapa nchini.